Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie sio chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.
Najua kwamba ungefurahi sana kuzunguka dunia vile unavyotaka. Utembelee fukwe zote duniani, hoteli nzuri zote duniani na sehemu nyingine nyingi za hapa ulimwenguni. Labda unasema kwamba kuna siku ukipata pesa nyingi sana utafanya starehe zote na kutembelea sehemu zote za dunia ili kwenda kushuhudia uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, nakutakia mafanikio mema kwa yale unayoyaota. Lakini kumbuka kwamba hata uwe na pesa kiasi gani, kuna sehemu kamwe ambazo hutakiwi kutembelea. Ni hatari sana, na sehemu nyingine ni kwa sababu serikali haitaki, na sehemu nyingine kuna viumbe vya ajabu, na hivyo inatisha sana kwenda kutembelea sehemu hizo. Hizi ni baadhi ya sehemu ambazo kamwe hauruhusiwi kutembelea hata kama utakuwa na pesa kiasi gani. Langu jina naitwa Ngalima, Instagram I am Ngalima. Hebu tuanze na sehemu ambayo ni maarufu sana huko nchini Brazil. Inaitwa Kisiwa cha Nyoka. Hiki ni kisiwa kilichokuwa nchini Brazil na kina msitu mkubwa sana na kina nyoka wengi kuliko sehemu yoyote hapa duniani. Watu wengi wamekuwa wakikatazwa sana kutembelea katika kisiwa hiko kutokana tu na hatari kubwa iliyopo katika eneo hilo. Na hata wale watu ambao waliokuwa wabishi sana wameenda huko kisirisiri na wamekuwa wakipoteza uhai wao baada ya kuumwa na nyoka wakali sana. Hivyo watu wengi sana wamesadikiwa kufariki dunia kutoka katika kisiwa hiko. Na serikali ya Brazil imekuwa ikikataza sana watu kwenda kutembelea katika kisiwa hiko, ingawaje watu wabishi ndio hao wameenda na wamepoteza maisha huko. Hebu nikupeleke mpaka nchini Marekani, sehemu ya kupangilia kulipua mabomu. Sehemu hii inaitwa Area 51. Ipo katika jiji la Texas. Huko wanaliita jiji la wakulima. Hii sehemu iliyopo katika jiji hilo la Texas mara nyingi sana hutumika katika shughuli za kutengenezea mabomu ya kinyuklia. Inasadikika zaidi ya mabomu 1000 yanafanyiwa majaribio huko. Hata ukiangalia ardhi yake haipo na muonekano mzuri kutokana na mabomu hayo ya nyuklia ambayo yamekuwa yakijaribiwa huko kila siku. Serikali ya Marekani imekuwa ikikataza watu kwenda huko kutokana na hatari kubwa zaidi iliyokuwepo, na hata wale waliokuwa wakiishi huko tayari wameshafukuzwa. Na wanajeshi wanaoishi huko sasa nao pia wanaishi kwa tahadhari, kwani wanatengeneza mabomu makubwa sana, na mara nyingine huenda mabomu yakiwa yanajaribiwa katika sehemu zao wanazoishi, basi watu wengi hufariki dunia. Hivyo wao wenyewe huishi kwa tahadhari kubwa, huku wakihofia mabomu hayo kulipuka kwa muda wowote. Hata hivyo, uchafuzi wa hewa katika eneo hilo na sumu kali zinazotokana na mabomu hayo ya nyuklia imekuwa sio sehemu salama tena kwa binadamu kuishi au kiumbe chochote kile. Inasadikika pia eneo hilo kuna viumbe wanaofahamika kama Aryans wanaishi huko. Je, kuna hatari kwa kiasi gani mpaka Aryans wanaishi katika eneo hilo? Ngoja tuhamie mpaka katika makumbusho ya Vatican. Ukienda nchini Vatican leo hii, ambapo ndipo makao makuu ya kanisa la Roma yalipo, kuna sehemu ambayo ndio wanahifadhi nyaraka zote za kanisa hilo, ambazo hizo zinasadikika ni za siri sana. Kwa miaka mingi ya nyuma, hata za kipindi hiki, nyaraka zote kutoka makanisa yote ya Roma yanahifadhiwa hapo. Hakuna mtu anayeruhusiwa kutembelea huko. Kuna ulinzi mkali sana na umekuwa kwa saa takriban 24 kwa siku 7 za wiki. Hivyo kinachowafanya watu kutoruhusiwa hapo kuingia ni wizi, na vile vile wanahofia watu wanaweza kuingia huko kuiba mali na kuchoma moto nyaraka hizo. Hata hivyo, zimekuwa zikihifadhiwa nyaraka hizo kwa siku zote. Wanaamini katika dini yao nyaraka hizo ni muhimu sana na hakuna mtu yoyote anayeweza kuingia huko, bali ni wahusika tu. Chumba cha Malkia. Unaweza ukashangaa sana, lakini ndio ukweli huo. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia katika chumba cha Malkia wa Uingereza, Malkia Elizabeth wa Pili, zaidi ya baadhi ya wanafamilia na yeye mwenyewe. Yaani hata wanafamilia wengine wanakatazwa, lakini wamechaguliwa baadhi yao waingie katika chumba hiko. Kwa nje, chumba hiko kina ulinzi mkubwa sana na askari wamekuwa wakitembea na kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeingia, japokuwa mwaka 1982 mtu aitwaye Michael Fagn alifanikiwa kuingia, na alipogundulika tu mara moja akatolewa na kupigwa mijeledi ya ajabu na kupelekwa polisi na kifungo kikubwa juu yake. Hivi unafahamu katika nchi ya Korea Kaskazini kuna chumba maarufu zaidi kinachofahamika kama chumba namba 39? Chumba hicho ndicho chenye siri kubwa zaidi juu ya mabomu ya nyuklia yanayotengenezwa. Hivyo utata wote wa Kim Jong-un unatokea katika chumba hiko cha namba 39. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutembelea huko zaidi ya rais mwenyewe Kim Jong-un tu na baadhi ya wanajeshi wakuu, kwani kimejaza siri kubwa sana ambazo kama zitagundulika basi rais huyo hatojitapatapa tena kuwatisha Warusi au Wamarekani, kwani wanaweza kupigwa muda wowote ule. Huko ndipo siri zote zilipo. Jamani, nakukumbusha tena, iko chumba kinaitwa chumba nambari 39. Katika nchi ya Ukraine kuna sehemu inayofahamika kama Chernobyl. Hii ndiyo sehemu ndogo zaidi nchini Ukraine. Tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1986 kulikuwa na ajali mbaya zaidi ya bomu la nyuklia ambayo lililipuliwa huko. Maji yaliathirika, ardhi iliathirika, viumbe vilikufa na vitu vingine vyote viliharibika. Hakuna mtu anayeishi huko kwa sasa. Hakuna anayetaka kuishi huko kwa sasa wala kutembelea. Ila kama ungekuwa unahitaji sana kwenda kutembelea huko, labda katika shughuli za kitalii, unaweza kuomba ruhusa kutoka serikali na wakakusindikiza kwenda huko. Hupewa mavazi maalum, kwani mpaka leo inasadikika sumu hiyo ya mabomu ya nyuklia bado ipo. Hizo ni sehemu tu ambazo huruhusiwi kutembelea ewe mtu wa kawaida, hata uwe na mabilioni ya pesa kiasi gani. Kwa leo naomba niishie hapa. Huwezi jua kesho nitakuja na nini. Usisahau sana kunifollow katika Instagram yangu Amgalima.